Kama sarakasi tu, kwa sababu sioni sababu ya Wakristo kupiga kelele na uwezi kaa pale. Hii sioni haja ya mzee wetu kuja kukaa pale kisha asimame aondoke arudi, ni kana anaingia choo na kutoka. Hiyo ni dharau. Kwa hivyo tuweni watu ambao tunafahamu ukweli wa kwanza, na ni ukweli ambao haupingwi na yeyote, ni kwamba Yesu amezaliwa kimuujiza. Nani anapinga hilo? Mkristo yote aseme la, Yesu hakuzaliwa kimuujiza. Nyanyua, anyoshe mkono wake. Hakuna. Kwa hivyo tunaafiki na tunakubaliana Yesu kazaliwa kimiujiza. B, katika wenye kufahamu lugha, lugha iko na standards zake na uwezi ukaruka. Sasa hapa naongea na watu ambao wasomi. Kuna mambo ambayo huwezi ukajengea hoja. Jambo la kwanza, ikiwa neno moja lina maana zaidi ya moja, neno likiwa na maana zaidi ya moja, huwezi ukajengea hoja mpaka usikie neno linalofuata. Neno baba, neno baba maana yake nini? Nani anaweza kuniambia maana yake? Yote tu ananiambia neno baba maana yake nini? Eh? Ni kweli eh? Maana ya pili, mlezi ni baba, si baba? Maana ya tatu, kuna baba wa kambo, sawa? Sasa unaposema neno baba, Mkristo, akili yako nini kinapita ndani? Unamaanisha Mungu ni mzazi, Mungu ni mlezi, au Mungu ni kambo? Unamaanisha nini? Sasa ndio tukasema kila unapoongea jiulize tena, si swala la kuja kuropokwa na kupiga kelele. Sasa mnaposema Yesu ni mwana wa Mungu, huwa mnamaanisha ni Mungu mzazi? Brother, Mungu mzazi? Hapana. Mnamaanisha mlezi? Hapana. Mnamaanisha wa kambo? Mnamaanisha nini?
Tupe maiki.
Eh?
Tupe maiki.
Muumba. Kwa hivyo Mungu haitwi tena, hakuna baba muumba, manake baba wote hawaumbi.
Tupe maiki.
Baba wote wanaweza kuwa walezi. Ndio sababu wewe unaweza ukaoa mke akiwa na mtoto, ukamlea ule mtoto, ukawa wewe ni baba mlezi, si muumba. Sasa tufahamu Mungu hazai. Mungu anafanya nini? Brother, Mungu anafanya nini? Anaumba.